Ya Kijichi. Leo nina furaha sana kwa sababu tumekuja kukamilisha miongoni mwa programu ambazo tulikuwa tumezipanga. Programu ya leo inaitwa Mti Wangu Kijichi Yangu. Tumekuja kupanda miti katika shule ya Kijichi Sekondari, ni kwa maana ya kuboresha mazingira, na kama tunavyofahamu miti inatoa oxygen, lakini miti ni mizuri sana kwa kivuli na miongoni mwa faida mbalimbali ikiwemo dawa. Kwa hiyo vijana hawa niwashukuru sana kwa shule na walimu kwa kuungana nasi, na tumepanda miti takriban ya miti 100 na tumewaambia waitunze, nao wameitikia, wamesema kweli wataitunza, na tukija baadaye tutaona kweli hiyo miti imetunzwa. Lakini sio hilo tu, tumekuja kuendelea kutoa jitihada za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za elimu bure. Tumegawa vitabu bure kabisa vya form 1 kwa upande wa science biology vitabu 50, na tumegawa vitabu 50 kwa upande wa Kiswahili. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Pamoja Youth Group. Hawa, hili ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo niliwaomba na nikawatafuta, na wao wakaja kuniunga mkono kwa kunipa ufadhili wa vitabu hivi. Ninawashukuru sana, lakini pia ninawashukuru wametoa elimu kwa vijana wa shule yangu ya kata ya Kijichi, Kijichi Secondary School, jinsi ya kutunza mazingira, jinsi ya kujitahidi katika kufanya vizuri darasani kiujumla, taaluma yote. Kwa hiyo niwashukuru sana hawa wa Pamoja Youth Group kwa kuja katika kata yetu ya Kijichi, na sisi tunawaomba waendelee kuja katika kata yetu ya Kijichi. Tumepanda miti kwa pamoja, niwashukuru sana wanafunzi, lakini nimshukuru sana mratibu wangu wa elimu. Tumekuwa naye bega kwa bega Stella John, tumepanda na tumehakikisha mambo yote yameenda sawa sawa. Lakini niwashukuru jeshi la polisi, polisi wetu wa kituo cha Kijichi, kama wamekuja kuhakikisha ulinzi na usalama, na wao tumejumuika nao siku ya leo. Mimi nimefurahi sana, na mnaona watoto wetu hapa wamepata zawadi na wao wamefurahi, tumeona tumepanda hii miti na kuhakikisha shule yetu inakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru wote ambao wamejumuika na niwashukuru Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilani hii tunayoitekeleza ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kujumuika nami kutoka katika mitaa mbalimbali, matawi mbalimbali, Mgeni Nani, Kijichi, Misheni, Butiama, Sayari, kuja kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Lakini mwisho kabisa, lengo letu kuhakikisha tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli.
Majina yangu naitwa Joseph Dennis Moria, ni katibu mkuu wa Pamoja Youth Group. Kama alivyosema diwani ni kwamba sisi tuliona yeye ni mchakarikaji katika kata hii ya Kijichi, basi akatuomba kwamba tuweze kufika hapa katika eneo lake la kata ya Kijichi ili tuweze kuangalia tunamuunga vipi mkono rais wetu ya Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo tulipofika hapa shule tukagundua kwamba kuna baadhi ya miti ambayo imepandwa kimakosa na yenyewe inaenda kukatwa. Kwa hiyo tukashauri kwamba tunabidi tulete miti ambayo ni sahihi, ni miti ya kivuli, inaitwa miti ya mikole, na ile ya kwanza itabidi ikatwe, wanaita kizazi kipya, ambayo inatembea sana chini na mizizi mikubwa mno, inadumu muda mrefu bila kuwa imeshakuwa shupavu, lakini hii ndani ya miezi 6 miti ya mikole inakuwa tayari na kivuli na inaweza kutumika. Pia katika kitu kingine tumekuja kugawa pia hivyo vitabu kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, vitabu vya Kiswahili pamoja na biolojia. Ni moja ombi pia aliweza kutuomba kama tuna msaada wote wa kusaidia kama shule ya sekondari, tukamwambia tunalo, na leo tumeweza kutekeleza hilo. Kama mnaona amekuja na ujumbe wake na tulikuja na ujumbe wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa namna pekee tulipopata hiyo mapokezi mazuri kutoka katika uongozi wa Kijichi, kutoka ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Asante.